Mstari wa 34. Marko sura ya kwanza mstari wa 34. Akawaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hawakuacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Hebu sema kwa sababu walimjua. Rudia tena. Rudia tena. Tunaona hapa mashetani yakiwa ndani ya mtu yalimjua Yesu. Tunaanza kuona kumbe wachawi wanaweza wakamjua mtu. Unatembea hivi mtaani, vizee vinaona nyota yako, huyu atakuwa fulani. Luka sura ya 4 na mstari wa 33. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza na kujua u nani? Hebu sema na kujua u nani. Rudia tena. Rudia tena. Lakini usikie maneno haya. Unajua tukisema hivyo tunasema pepo linasema ni mtu. Narudia tena. Mstari wa 33. Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu. Mlikuwa na nani? Mlikuwa na nani? Mlikuwa na mtu aliyepagawa na pepo mchafu. Akalia kwa sauti akisema, anaelia ni mtu. Tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza. Hebu sema kutuangamiza. Yako mengi yanazungumza plural form kwenye kinywa cha mtu. Ni mtu tu umeombewa na mashetani, anasema jamani, tumekuja kumuua, lazima afe. Alafu wewe uko hapa kanisani, mashetani yanasema lazima afe, unasema ni mashetani tu maongo. Unashangaa unapatwa na jambo. Kwa hiyo mashetani, watu wachawi wanaweza kujua maisha ya mtu, utakuwa nani baadaye. Na hawajui sio kwa sababu wao wana uwezo, ni kwa sababu maisha yalishaamuliwa tayari, hatima ishaamuliwa. Utakuwa nani, utakuwaje kwenye ulimwengu wa rohoni inajulikana. Wewe hujui tu kwa sababu una uwezo wa kusoma ulimwengu wa rohoni. Ndiyo maana baraka za Mungu zikupeleke mpaka kwenye utakuwa nani kwa jina la Yesu. Narudia tena, baraka za Mungu zikupeleke mpaka utakuwa nani kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Rudia kwa jina la Yesu. Ndiyo maana sasa ile Mhubiri sura ya kwanza na mstari wa 9 kwa makini sasa. Kumbuka somo langu ni wakala wa kuzimu aliyetumwa kukuchelewesha. Nimeanza hatua ya kwanza kukuonyesha kwamba wachawi wanaweza kujua maisha ya mtu. Kuanzia leo naficha uhai wako na maisha yako. Wachawi wanapokuona wasikutambue katika jina la Yesu. Narudia, kuanzia sasa naficha uhai wako. Wachawi wakikuona, wasikutambue kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unapokuwa unatembea mtaani unapita, vinakuona vizee, vinasema huyo, vinakutamani. Ah, nyota lake huyo kubwa kweli, afu wewe hujui. Wakati ule wewe unadaiwa kodi ya nyumba, vinasema da, ningechukua nyota yake hiyo. Unatambua, vinaona giant, vinaiona miaka 10 ya kwako ijayo, vinaona miaka 20 ya kwako ijayo, vinachungulia mpaka vinaona watoto watakaozaliwa, vinaona mpaka nyumba yako na gari yako na utawala uliopewa, vinaona hivi wazi wazi live, vinaona. Ndio maana Yesu akasema wana wa giza katika giza lao wana hekima kuliko wana wa nuru, kwamba sisi kwenye nuru yetu hatutaki kuhangaika kuiona kesho. Ukiota ndoto ukajiona kwenye ndoto ni mkubwa, unafanya mambo makubwa, unasafiri, unasaidiwa, unatumikiwa, unaamka kwa jina la Yesu na kemea hiyo ndio niliyoiona. Mambo ya kujiinua inua mimi yapishe mbali, natakiwa nibaki kwenye fungu langu. Kumbe Mungu anakuonyesha kwamba Bwana, kuna jambo zuri linakuja mbele yako, na sio kwamba linakuja, lilishaamuliwa. Maana Mungu anaitamka miisho mwanzoni, yani mwisho wako anaujua tangu siku ulipozaliwa utakuwa nani. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tupige hatua, Mhubiri 1 mstari wa 9 na kwenda sasa. Inasema hivi, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala hakuna jambo jipya chini ya mbingu. Turudie tena kwa pamoja. Hebu sema, yaliyokuwako Ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya mbingu ya nchi. Hebu sema jambo jipya hakuna. Sikiza vizuri, anasema yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko, yaliyotendeka ndiyo. Maana yake tayari biashara ishaicha. Wewe utakuwa nani ilishamalizika tayari. Unanisikia ndugu yangu? Si kama mnanielewa. Yaani wewe utakuwa nani ilishamalizika. Unachofanya sasa hivi unacheza kwenye script ya Mungu. Unapita sehemu Mungu alishakuelekeza ukanyage hapa ili iwe jambo fulani. Ukanyage hapa liwe jambo fulani. Mhubiri anakuongoza kukukanyagisha sehemu ambazo inabidi ukanyage ili kutrigger, ili kuruhusu kesho yako itokee. Kuna wengine kesho yake inatokea kwa haraka, wengine kwa kuchelewa, kwa sababu kuna sehemu hukukanyaga sehemu zinazotakiwa. Kwa mfano, unatakiwa kujenga nyumba ya Bwana ili baraka zako Mungu akufungue macho uone baadhi ya vitu. Unatakiwa kwa mfano kutoa, kuwa mnyenyekevu, kuwa mpole, kuwa unatakiwa. Kwa hiyo kwa kadri unavyofanya mambo fulani fulani ndiyo kesho yako inavyozuka kwa haraka. Ninaagiza usiyaone mambo kwenye uzee wako, uyaone mambo kwenye ujana wako kwa jina la Yesu. Naagiza usiyaone mambo ukiwa na miaka 80, uyaone mambo kwenye umri ulionao leo kwa jina la Yesu. Naagiza yale uliyopangiwa kwa ajili yako yatokee haraka kwa jina la Yesu. Kwa tunaanza kuona kwamba kumbe yale yanayotendeka yamekwisha tendeka. Na Mhubiri sura ya 3 mstari wa 14, nisikilize vizuri hapo sasa. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuzidisha kitu wala kupunguza kitu. Na Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Sikiliza vizuri. Najua ya kwamba kila kazi aitendayo Mungu kwenye maisha yako inadumu milele. Haiwezekani kuzidisha kitu wala kupunguza kitu. Yaani wewe ulivyopangiwa ndio hivyo. Na ulivyopangiwa siku zote ni vizuri. Yaani kwa kuwa Mungu ni mwema, ameipima mizani ya maisha yako, amekubariki sana. Ndiyo maana ya lile andiko, kwa maana Mungu amewabariki kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Kuwa kinyozi haimaanishi hautakuwa ambavyo Mungu amepanga. Ni hatua tu unapitia. Kufanya kazi saruni haimaanishi kwamba eti utafika ulikotakiwa. Kuna vitu vitatokea hapo hapo saluni. Kuna vitu vitatokea hapo hapo stationery. Kuna vitu vitatokea hapo hapo petrol station. Kuna vitu vitatokea hapo hapo barabarani vitakavyokupeleka kwenye hatua yako nyingine tena. Mungu yuko namna hiyo, kila hatua inakuwa na kituo chake. Unapokaa kwenye kituo kwa uaminifu, anakuja mtu pale, ametumwa na yeye, anakubeba kwenye kituo hicho, anakupeleka hatua nyingine. Na kuamuru kuanzia sasa, kaa kwenye kituo ulichopangiwa na Bwana. Kuna mtu anakuja kukuchukulia pale pale kwa jina la Yesu. Unajua tunaposema hivyo wengine wanawaza hivi kwa sasa mimi labda mimi kwenye huu unyonge wangu nimepangiwa unyonge. Hakuna aliyepangiwa mnyonge. Mungu anawapenda watu wote. Kila mtu amepangiwa ukuu wa aina yake. Hebu sema ukuu, rudia tena. Ukuu wa aina yake. Sema ukuu wa aina yake. Mimi ni mkuu mbele wa aina yangu. Wewe ni mkuu wa aina yako. Baraka ni mkuu wa aina. George ni mkuu wa aina yake. Biagaza ni mkuu wa aina. Wewe ni mkuu. Yani kuna aina tofauti tofauti. Wengine aina hii, wengine aina ile, wengine aina hii. Mwishowe tutakuwa wakuu kila mtu kwa aina yake. Imeshaamliwa. Sio kwamba itaamuliwa, ishaamliwa tayari. Sasa cha msingi ni kuingia kwenye intelligence, heavenly intelligence network, uka download wewe ulivyo. Yaani unaingia kwenye mtandao wa mbinguni wa walivyo watu, halafu una download habari zako, unatakiwa uwe nani? Una download sasa ufanyeje ili nini kiwe nini wapi na wakati gani? Na hiyo unaingiaje unapoomba? Iramakapashete, irakapapashete. Kuna akili na kunjia kwamba sasa kufanya kazi Vodacom imetosha, tafuta mahala pengine, unahamia pengine. Sasa hiki unakuwa unakwenda tu, unakwenda tu, unashangaa bu, unatua pale, unashangaa, unajiona kana kwamba umefika kwa bahati nzuri. Si kwa bahati nzuri.
Hakuna hatua unayopiga peke yako ukafanikiwa. Mungu ndiye anayekupa hatua zote hizo. Hata ile unayopiga kwenye ujinga wako umepewa na Bwana. Hata ile hatua uliopiga ukakosea na yenyewe ulipewa na Bwana. Hata ile hatua uliopiga ukazomewa na yenyewe ulipewa na Bwana. Mungu aliruhusu hayo ili akupigishe hatua, ili ulie akushike mkono, ili ulie akodake. Ninaona hatima iliyojaa mambo mazito sana. Naona hatima iliyojaa ustawi sana. Na hiyo sijaianza leo, ilishaamuliwa tayari. Pigie Bwana makofi na useme haleluya. Hebu sema niko kama nilivyo na nitakuwa kama nilivyopangwa. Hebu sema niko kama nilivyo na nitakuwa kama nilivyopangwa. Yaani wewe umeshapangwa tayari uwe mtu fulani. Ulipotoka mbinguni walileta jina wanalijua, walileta mhasibu, walileta mkurugenzi, walileta manager, walileta mbunge, walileta waziri, walileta rais, walileta mkuu wa mkoa, walileta mfanyabiashara wa mafuta, walileta mfanyabiashara wa madini, walileta mfanyabiashara wa mashamba, walileta jitu limefanikiwa. Na mbinguni ndio wanakujua vile. Hata kama wewe hujijui, mbinguni wanakujua vile. Leo ninashusha, sema shusha. Ninashusha kwenye mtandao wa taarifa wa kimbinguni wa namna ambavyo wewe ufe. Nashusha taarifa hizo na kusukumia wewe. Nafanyika kama mtu wa kabila ya Iskari anayejua majira na wakati na mambo yapasayo kutenda. Na amuru uwe kama ambavyo umepangiwa kuwa, uwe kama ambavyo ilishapangwa kuwa. Mtu apige kelele aseme nimekuwa. Mara ya kwanza nimekuwa, mara ya pili nimekuwa, mara ya tatu nimekuwa, mara ya tatu nimekuwa, mara ya tano nimekuwa, mara ya sita nimekuwa, mara ya saba niko kama nilivyopanga kuwa, nilivyopangwa kuwa, kwa jina la Yesu. Sema kila aliyenizuia amenoa kesho yangu. Kila aliyeniwekea kikwazo ameniwekea jiwe la kurukia kwenda kesho yangu. Na iwe vile vile kwa jina la Yesu. Iwe vile vile kwa jina la Yesu. Can you sit a bit? I want you to understand that everybody who is putting a hindering stone to your life, he suggests that you run quicker to your tomorrow. Kila mtu anayekuweka kizuizi cha kwenda unakotakiwa anakuwahisha unakokwenda. Umenielewa nilichosema? Kila mtu anayeweka kizuizi kwamba huyu jamaa mbona anakuwahisha unakokwenda. Imetengenezwa hivyo, imedesigniwa hivyo.